Takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli. Sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huko, hawakumwona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo. Sifu Yesu Kristo. Kristo. Habarini za jioni nzuri. Ndugu zangu wapendwa, leo tuna tafakari fumbo la nne la mafumbo ya mwanga na tunamwangalia Yesu anayegeuka sura. Na sisi sala yetu leo ni kuung'arisha ulimwengu kwa uso wa Yesu. Kwa maelezo mengine, tunapaswa kuvaa sura ya Yesu katika maisha yetu ya kila siku ili ulimwengu uweze kung'aa. Turudi katika somo la Injili jioni ya leo. Tumemsikia Yesu amechukua wanafunzi wake watatu. Ana wanafunzi wengi, lakini amechukua hapo watatu tu, akaenda nao mlimani. Yesu anataka ili kundi dogo liwe mashahidi kwa kundi kubwa, likashuhudie kitu kule mlimani, kisha likawaambie hawa watu wengi. Yawezekana wewe na mimi tuko hapa sasa hivi ni kundi dogo katika kanisa letu, ni kama Yesu ametuteua miongoni mwa watu wengi ili tukamshuhudie, alafu tuende tukawaambie sasa watu. Lakini mlimani kwa wenyewe walielewa kwamba mlimani ni sehemu ya kuongea na Mungu, ni sehemu ya kukutana na Mungu. Kwa hiyo Yesu anawachukua hawa wachache, anawapandisha mlimani ili wakapate kuongea na Mungu. Na kule mlimani Yesu anadhihirisha utukufu wake. Ndicho kinachotokea hata sisi jioni hii ya leo, kwamba Yesu anatuchukua sisi wachache, anataka tuje hapa kanisani, ni mlimani, ili nini? Tukakutane na Mungu, tuongee na Mungu, Mungu aweze kudhihirisha utukufu wake. Alafu tukishauona huo utukufu wa Mungu, tuende tukawaambie na wengine. Sasa wakiwa mlimani, mara Yesu anageuka sura na mavazi yake yanang'aa kweli. Maana yake ni nini? Yaani Yesu alikuwa na sura ya utukufu, mavazi yake yakawa ni meupe, yakang'aa kiasi kwamba hakuna mtu anayeweza kufua nguo zikang'aa kiasi kile. Maana nyingine ya haya mavazi, wakati wa ubatizo huwa tunawavalisha watoto nguo nyeupe, si ndio? Na padre anasema nini? Mwanangu, umemvaa Kristo, nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chako, nawe ukisaidiwa kwa mifano ya jirani zako uifikishe safi mbinguni. Kumbe ile nguo nyeupe ni ishara ya cheo. Na tukisoma katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 kuanzia aya ya 7 na ile sura ya 7, Yohane anaoneshwa kundi kubwa mbinguni, anaangalia watu wenye mavazi meupe, anauliza hawa ni wakina nani? Anaambiwa hawa ni watakatifu wanangu waliopita katika dhiki ile kubwa kule ulimwenguni, ni washindi. Kwa nguo hii nyeupe ni nguo ya ushindi. Kumbe wanasema hivi, Hii nguo nyeupe sasa inaashiria utakatifu. Utakatifu na ukuu wa Yesu ni mkuu kiasi kwamba hamna mfano wake. Ndiyo maelezo hayo. Lakini wanaposhangaa huu utukufu na ukuu wa Yesu, mara anatokea Musa na Eliya wanazungumza naye. Ndugu zangu wapendwa, tena tunaambiwa Musa licha ya kazi kubwa aliyoifanya ya kuwakomboa Waisraeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, moja ambalo anakumbukwa daima, aliwapa Torati, sheria ambazo zinawasaidia wao kuishi katika ile nchi ambayo Bwana anawapa. Lakini vile vile Musa aliwaambia, kama mkimtii Mungu siku zote mtapata nabii, mtapata mtu atakayewaongoza kutoka miongoni mwenu. Kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18, 15 hadi 18. Baadaye manabii Eliya aliwafundisha watu kwamba nyie mmekosa ni kwa sababu mmevunja agano na Mungu, mmesahau Torati mliopewa na Musa. Mungu ndo maana anataka kuwaacha, lakini mkimrudia Mungu, mkishika tena Torati, Mungu atakuwa pamoja nanyi. Kumbe Musa anawakilisha Torati, alafu Eliya anawakilisha manabii. Hawa wote walitabiri juu ya ujio wa Kristo. Kwa hiyo uwepo wao hapa mlimani sasa hivi ni kushuhudia kile tulichotabiri zamani, sasa ndio huyu hapa. Yule ambaye tulisema habari zake zamani, sasa ndio huyu hapa. Tukio hili lilikuwa ni la ajabu na la kupendeza kweli. Bado wakiwa pale tena, wingu linakuja tena linawafunika. Lakini kabla ya wingu, Petro anavutiwa na hili tukio. Anamwambia Mwalimu, unaonaje? Hapa panafaa. Hapa panafaa. Kwa nini turudi tena kule chini? Tukafuate nini? Na kati hapa ni pazuri hivi. Angalia nguo zako zilivyong'aa, wewe mwenyewe we unapendeza na kila kitu. Tubaki hapa, tujenge vibanda vitatu. Kwa nini wajenge vibanda? Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 29 aya ya 39 hadi 42, unaambiwa kwamba walikuwa na sherehe za mavuno. Wanakumbuka katika sherehe zao za mavuno kwamba kipindi cha msimu wa mavuno walikuwa wanafanya sherehe siku 7 ya kumshukuru Mungu aliyewapa mavuno. Katika hizi siku walikuwa waendi nyumbani, wanaenda shambani, kule mashambani. Kwa sababu ilikuwa ni msimu wa mvua mvua, walikuwa wanajenga vibanda vya miti. Kwa hiyo ndo walikuwa pale. Kwa hiyo Petro anakuwa na hii picha, anataka amwambie kwamba Yesu, ili tukio ni lizuri, tujenge vibanda, yani tuzidi kuangalia angalia huu utukufu uendelee kukaa nasi labda kwa siku 7 hivi, tuendelee tu tunaangalia hapa panafaa. Ndipo sauti inakuja kutoka mbinguni na lile wingu linawafunika, linawaambia huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tunaambiwa tena kwamba Yesu anawaonesha hivi akiwa anatanguliza kuonesha utukufu atakaopata baada ya mateso na kufa. Atakapofufuka atakuwa na utukufu wa namna hii. Lakini huyu Petro ni kama anamzuia, anamwambia Yesu, kwa nini ukatafute mateso na nini na kati tayari utukufu nao? Ukapate shida ili iweje? Na kati hapa utukufu umeshapatikana, tubaki hapa. Kwa ni kama Petro anakataa mateso. Lakini vile vile tunakumbuka kwamba Yohane alishakatazaga mtu, alimkataza mtu asitoe pepo kwa jina la Yesu kwa sababu hafuatani na Yesu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walikuwa ni wapambanaji kwa namna yao. Kwa hiyo Yesu anawataka hawa awadhihirishie kwamba baada ya mateso kutakuwa na utukufu. Hicho ndicho ambacho Yesu anatuambia. Sasa leo sisi tunaomba tufanane na Yesu katika lipi? Tunaomba kung'arisha ulimwengu kwa uso wa Yesu. Ndugu zangu wapendwa, uso wa Yesu kwanza si ule unaokataa mateso. Ni uso wenye uvumilivu. Ndio maana Yesu anakubali kuvumilia. Anavumilia ateseke ili mwisho apate huo utukufu. Na sisi tunapotaka kung'arisha ulimwengu kwa uso wa Yesu, tukubali kuteseka sasa hivi, kujitoa sadaka. Uso wa Yesu ni wa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, tukubali hilo.
Lakini uso wa Yesu ni uso wa huruma. Je, katika familia zetu, katika jumuiya, sehemu zetu za kazi, tuna uso wa huruma? Tunawahurumia watu? Tunapomwona mtu ana shida tunamhurumia, tunamsaidia. Huo ndio uso wa Yesu. Uso wa Yesu ni uso wa msamaha. Je, mimi ninatoa msamaha? Ulimwengu leo utang'aa kama mimi ninatoa msamaha na ninakubali msamaha. Uso wa Yesu ni uso wa uvumilivu. Yesu aliacha utukufu mbinguni. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 17, anasema kwa ule utukufu tuliokuwa nao huko mwanzo, hataki huo, ameuacha, akashuka, akanyenyekea kuja kwetu. Uso wa Yesu ni wa unyenyekevu. Je, mimi ninakubali kweli kushuka? Ninakubali kunyenyekea ili ulimwengu ung'ae? Uso wa Yesu ni wa utumishi. Anasema tazama, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali amekuja kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengine. Ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya 20 aya ya 28 na Injili ya Marko ile sura ya 10 aya ya 45, ndicho Yesu alichokijia, kutumika na kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengine. Kwa hiyo sasa wewe na mimi tukitaka kuvaa uso wa Yesu, tukubali hizo sifa za Yesu: uvumilivu, upole, utu wema, busara, haki, zote hizo fadhila hizo ziweze kuwa na sisi. Si kazi rahisi, tunahitaji sana nguvu ya sala. Ndio sababu tunasali ili walau kama hata tutamfikia, lakini basi tuwe tunajitahidi alau kupita kwenye hizo njia za Yesu. Tuombe sana hiyo neema ya Mungu ya kweli, kwanza kumfanania Kristo na baadaye ili ulimwengu uweze kung'aa kwa utukufu. Tumsifu Yesu Kristo.